Hivyo unaona? Eh. Alafu sasa iko karibu sana yenyewe one time tu tabaki tu iko hivyo tu bana yenyewe.
Bana.
Umesema timu ni Sifuna.
Ai, ni mbaya, ni mbaya.
Sifuna sisi ni
Sawa sawa.
Ai, eh?
So swali lingine ni expenses. So pale ni mafuta, kurepair nduthi ama loan. Kati ya hizo tatu ni gani yenye inawapea challenge? Yaani, yenye inafanya una nini unatoa pesa yako sana kuweka?
una strain sana, una strain sana.
Ni fuel, loan ama repairing?
Hapo kwa fuel hapo.
Bana mafuta bana.
Fuel.
So mafuta ndio iko juu.
Eh, fuel bana hapo na alafu unajua nini?
Bana yararuka bana.
Eh, kabisa.
Si unajua tu mafuta imepanda. Alafu nataka nikupeleke Msembe, nikikwambia 70, wewe unataka tu kunilipa chwani, huwezi elewa mafuta imepanda.
Mhm.
Alafu mafuta ya saizi mafuta ni inakuja imechanganywa na maji.
Kabisa kabisa.
Unajua wewe si boda, mimi ni boda, acha nikueleze, unaona?
Oh, eh.
Eh, wewe huwezi elewa. Mimi ndo nafaa nikueleze.
Uieleze.
Nani dadela?
Eh.
Eh, inafaa hivi. Like nikikwambia bana nilipe pesa fulani usione like nikana kuibia.
Kabisa kabisa.
Bana hii kazi ni ngumu, piga hesabu sahi baridi bana hapa 1 2 1 2 mvua kukunyeshea hapo.
Ehe.
Eh, alafu kuna ule ananga huruma, hata umbebe kwa mvua hata iwapiga aje hata mwamke kama ni 50 ni 50.
Ehe.
Bana sometimes bana unaona nakuwa na huruma hivyo hivyo.
Okay. Eh, kabisa kabisa.
Eh.
So na nini huwa inasababisha like bodaboda kupata maybe accidents kwa njia? Nini huwa ina cause accidents like pale hivyo mabodaboda?
Sasa unaona hii kitu ndio mimi nilikuwa natakanga kuiongelea, unaona?
Yeah.
Like unaona hii kitu ya accident.
Ehe.
Accident by the way kuna zile wewe mwenyewe unajitakia.
Oho, kama inatokana aje like kujitakia aje?
Eh? Unaona like uko like so unajua uko kwa barabara.
Yeah.
Mbona usubae? Unajua uko kwa barabara.
Uko kwa barabara.
Eh, uko kwa barabara.
Unaanza
Si uko kwa barabara ama?
eh.
Eh, mtu like kama ni driver.
Yeah.
Like unajua kama mimi nashangaa na kwanza watu wengine makastoma wangu kwanza wale wenye si wabebangi wenye wanasemanga ati mimi leo siwezi nibeba ati kuendesha pikipiki kwa matope.
Eh.
Kwa taarifa yako bana, mimi ni driver bana. Mimi napenda kazi yangu. Wanasemanga penda kazi yako kwanza.
Yeah. Kabisa.
Penda ile kitu unafanya. Unaona hadi ndo hadi Mungu ndio siku yako inaingia.
Ehe. Kabisa.
Bana, mimi kwanza mpaka nimependa boda hadi ni dharau ati mimi nafanya boda.
Mhm.
Bana wewe elewi penye mimi nimetoka. Mimi nimetoka mbali. Hadi nikianza kuongea hapa sasa ndalia na unajua bana mwanaume tena naye haifai machozi ovyo ovyo. Hiyo tuliachia.
Kabisa kabisa.
Sio hata unajua.
Yeah.
Eh.
So Sparrow, wewe ni nini huwa inasababisha like accident na ni spoiler ukiona kitu huwa inasababisha accidents kwa njia kwa mabodaboda,
Mimi
kitu huwa ina cause accident?
sana sana
Eh,
like mi naona tu kukosa accident ni wewe mwenyewe tu kujitakia.
ehe,
Juu wewe mwenyewe si ndio una drive, wewe mwenyewe inafaa ukuwe careful.
ehe, eh,
Alafu tena wapita njia wakivuka barabara inafaa angalie huko na huko, wasipite tu.
ehe. So mi nataka word moja kwa ule mse maybe. Unajua kuna wale watu wanachukulianga like maboda ni watu wabaya. So ile like mi nataka mtu atoe like word moja maybe kuambia ule mtu ana watch pale, any advice kuambia huyo mtu, kuambia mtu yani unajua kuna wale watu wanachukulianga like maboda ni watu wabaya maybe pale nje, kuna wale wase wanachukulianga tu ile kitu like maboda ni watu wabaya. So any message kwa ule mtu ambaye anachukulianga maboda like ni watu wabaya. Any message kwa huyo mtu pale nje?
Usikii kwanza wasee wa boda, sisi tuko fiti tu. Mambo na kusumbuana sumbuana, oh, sijui na mtu, oh, sijui ati oh nini.
Eh.
Sisi wana boda tuko fiti. Hiyo mambo ati unaona ati boda tu kwa sura tu hivi unaanza kumjudge.
Ehe. Oh.
Oh, nini nini, na sana sana inakuwa kwa especially kwa hao wazazi hao wakubwa wakubwa.
Oh.
Ndio wakikuona sasa una siku hizi kwanza unaendesha boda, mtu anakuona kama wewe ni fala. Hujui kitu unafanya.
Oh. Like ni mtu tu vurugu, yani anakuona like ni mtu vurugu.
Yeah, ni vurugu tu, ni kitu tu yani na kutafuta tu maneno tu.
Oh.
Lakini si ati boda ati ni mwizi, hakuna boda mwizi ya maboko.
Eh.
Sana sana wanapenda kusema ati wewe wana boda ni wezi. Hiyo ni uongo hiyo.
Eh. Kabisa kabisa.
Nabeba mambuzi.
So spoiler na wewe message, any message kwa ule mtu ana watch mwenye anachukulianga like maboda ni watu wabaya, any message kwa huyo mtu?
Mi naweza sema hivi, boda si wasee wabaya.
Eh. Ehe.
Kwanza tunapiganga luku vibaya sana tena sana.
Kabisa kabisa. Nawatambua. Ehe.
Alafu tena sisi ni wasee Tunajua ni kusaidia mtu. Mtu akiwa kwa shida
Kabisa kabisa.
tunasaidiana.
So na we Sparrow, maybe message, Sparrow message kwa mtu pale nje maybe anachukulia maboda like ni watu wabaya, wakora. Ehe, unaweza mwambia nini?
Mimi kitu mimi naweza mwambia yenyewe, hata kama maboda ni wabaya, ndio si wote ni wabaya, unaona?
Yeah. Yeah.
Kuna wale wazuri, kila mtu na tabia zake, na depend.
Kabisa kabisa.
Watu wafanani. Na kitu mimi naweza waambia,
Ehe.
mimi ni ule msee bana, mimi naweza kubeba hata unilipe after 3 days, unaona?
Yeah.
Sasa like mtu usione ati juu huna pesa ama useme oh boy ni mbaya, hapana. Hakuna boda mbaya by the way.
Ehe.
Usione ati mtoto wa mtu ni mbaya bana. Alafu kuna wale wazazi bana mtaani bana wanakuwa wametutanga bana, si wakora, sijui tunabeba vitu za wizi.
Eh. Ehe.
Hizo bana, kitu mimi naweza waambia bana, hiyo si poa bana kuongelea mtoto wa mtu bana.
Sio poa. Sio fit.
Pia wanafaa wajue pia wanazaa, unaona?
Eh.
Na pia sisi tunaendelea kugrow na pia sisi tutazaa, unaona?
Uzazi
So nyinyi mnapenda hii kazi yenu. So in case ikatokea sahi like mmoja wenu venye mnapenda hii job ukapata 1 million, utaacha job?
Kama mimi
Eh. Sasa hivi venye unapenda kazi yako hivi unapenda like riding, kuendesha nduthi.
Ah.
Sasa ukapata 1 million, utaacha job yako?
kitu ya kwanza nikipata hiyo 1 million, acha nikuambie tu kwanza ukweli, kitu mimi nikiweza pata hiyo 1 billion.
Yeah. Yeah.
Hiyo 1 million kwanza juicy date.
Mm.
Nanunua tu magari.
Itabidi nimetulia kwanza ninunue gari hata before nijenge.
Gari si ndio umesema hata gari.
Ninunue kafielder hata ya 500 nikaweka hapo hivyo, unaona? Hiyo nitakuwa nakuja nayo kupiga shughuli yangu huko hivi nikijenga, yani huko kwangu huko. Si tunajenga ndo ninunue gari, hapana.
Unanunua gari kwanza.
Hata mimi naambianga wasee mimi nanunua gari, naenda gari nikienda kuona mansion yangu ikipanda, unaona?
Oh. Aya, ya kwako spoiler, ukapata sahi 1 million na venye unapenda kazi yako ya riding. Utaacha kuride ama bado utaendelea riding ukipata 1 million?
Mimi nafungua biz kubwa.
Eh.
Kubwa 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 kubwa.
Unaweza fungua biz gani?
Hata naweza fungua shop kubwa tu ama boutique kubwa tu.
Oh. Oh.
Alafu mkaro wangu atulie hapo ndani.
Kabisa kabisa.
Eh, sasa unaona hapo spoiler sasa ako na idea kama yangu.
Eh, kwako Poze? Eh.
Kufungua sasa, lakini mimi sasa unajua mi I deal with mechanics. Napenda yani shughuli kama hizo.
Ehe.
Sasa mi yani unaweza nipata nimefungua tu yani ka spare part kubwa tu yani tu garage yani.
Ehe.
Eh, watu wanakaa alafu nimeweka hapo mkora na kwa manager, mimi nikiendelea tuna mashughuli shughuli zangu tu tena baba.
Umesema mkoro kwanza.
Na mkoro tu kwanza, yani mkoro tu kwanza.
Hiyo ni fiti sana. Hiyo ni fiti.
Alafu niliwaambia aje, si hata nyinyi mnajua.
Si ndio?
Msiseme nimesahau ati oh gari kwanza, hata nyinyi mnajua.
Mm. Eh.
Nilisema aje, nikipata pesa dada
Lazima ujenge.
Lazima.
yangu majuu kwanza, dada yangu
Majuu kwanza, si ndio?
Kabisa kabisa.
Eh.
majuu apumulie huko.
Eh, akae.
Ehe. So swali lingine ni passenger mgani mwenye anakuanga difficult, like passenger mgani unaweza handle? Ni unajua kuna wale madem wa baba maybe, ule mwenye anakuanga ngumu kumhandle. Like maybe anaweza kupea pesa kidogo ama ule mwenye haelewi ni wamama, wazee, wasichana.
Like mwenye haelewi. Watu waelewi ni sasa tuseme tu si hao watu wote waelewi.
Mm.
Hao watoto waelewi.
Waelewe. Wanajidhulumu, wanaelewa.
Wanajidhulumu tu wote, yaani waelewi.
Unaona?
Unaona? Watoto waelewi. Like unajaribu kung'ang'ana hata upate iko ile like Davila, acha sasa nikwambie sasa.
Eh, wanaelewa.
Mimi ni ule msee bana, nikijaribu kuangalia life yangu penye nimetoka na penye nimefika hapa, kitu ya kwanza bana, nafaa nipige magoti kwanza nirudishie Mungu shukrani, unaona?
Eh, kabisa kabisa.
Amenitoa mbali.
Eh,
Sasa bana, hata nikijiangalia bana, nikijiita Sparrow nasema yenyewe. Like hata ukinidharau lakini mimi nakuwa nimejitambua bana. Mimi ni kijana ule ushota bana, nilikuwa na my brother.
Naam bro.
kabisa kabisa. Tatu bora.
Kijana
Eh,
Kijana ushota, nakuwa ile sile mwenyewe.
mzima. Eh,
Unaona?
eh.
sasa ndo spoiler sasa.
Ndio spoiler yani, lakini mimi mwenyewe mimi namwitanga Side.
Oh.
Sasa
Okay, ni kitu gani ushaibeba? Yaani kitu gani ushaipewa ubebe yenye ni ilikuwa dangerous maybe hivi kitu ngumu maybe. Kitu wewe ushaipewa yenye ni tricky like usafirishe.
Misha beba mzee mwenye ameiba
Eh.
do mingi kabisa. Hata mimi mwenyewe sikuwa najua.
So alafu sasa wewe ulijua aje like ako na do maybe?
Venye nilimshukisha alinipea ilikuwa 5K na alinitolea tu mara moja tu. Ilikuwa ni mapesa mapesa tu.
Ish. Bila bargaining
Na alinibeba tu distance kidogo tu.
akakupiga 5K.
Like town service.
Osoni kama alikuwa ametoka kupora maybe.
Alafu nikurudi tu hivi kiasi. Nikasikia tu wasi wanasema ati oh, mwezi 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 mwezi,
So ulibeba mwizi.
mimi nilibeba mwezi lakini hakuna mtu ashai notice.
Oh.
Lakini ni nyinyi tu.
Oh. Sasa
Nimesema live sasa nimesema.
sawa. Kwako Pozee kitu ushaibeba tricky.
Ah, mi sijaibeba kitu tricky.
Oh, bado hiyo hujakutana nayo.
Bado sijakutana na hiyo.
Na Sparrow maybe kitu ngumu ushaipitia, maybe ukapewa mzigo ngumu ama ushaibeba maybe mgonjwa maybe ako hali mbaya, kitu kama hiyo maybe.
Yenyewe nakumbuka nishaokolea msee fulani hapo hivyo, ilikuwa around kitu saa 8 usiku hivi.
Yeah.
Hadi sikuwa na bike hiyo wakati nilikuwa nafanyanga skudi, lakini nili make sure hiyo usiku nimeng'ang'ana mpaka nimepata bike, nikampeleka OC.
Oh. Na kati yenu kuna mtu ashaigonga mtu maybe ama kupata ajali kwa barabara?
Wacha hata siku mbili ijaisha.
Hatujamaliza hata siku mbili, hiyo imeisha hiyo.
Juzi tu bwana.
Hii sahi.
Yaani bwana yenyewe si ati nikupenda, unaona?
Lakini si ati ni kupenda kwetu wana bodaboda.
Oh.
Bana, si ati umetoka kwenu kuja ugonge mtu, unaona? Umekuja kwa hustle.
Bana.
Ilitokea bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Wa blanda bana.
Yenyewe barabara iko na challenges mingi. Kwanza hii kazi yetu ya boda hii.
Kabisa.
Bana, unaweza toka tu hivyo bana, umetoka tu msa wa lori tu bana. Like anakuja tu anaweka roli mbele yako. Na hiyo roli imebeba uzito. Wewe hiyo roli bana ikikupita juu bana.
Tani na matani bana.
Kazi ya boda tena bana. Unajua mimi boda bana, wewe ni kama mtu tu bana, yani wewe unaiba tu barabara tu yani, unaona? Yaani ni kurisk bana. Hii kazi kwanza hii mvua ikinyesha kwa hii lami. Hai.
Na mshaigongana na watu wanawajudge maybe about riding boda boda? Like wanawajudge. Mshaigongana na watu?
Like ukiwa na makosa hata atakufunga na hiyo pikipiki yako kwanza, alafu karibu sana kwanza ukipata sisi hatuna ma license, sijui si ni wale tu vijana mtaani kuma wantu wantu hivyo
Oh. Mmejiingiza tu kwa kazi.
umejiingiza kwa kazi, unaona. Lakini sasa atugware gari ya mtu, hata mimi yangu ukigwara utalipa.
So we in case kitu unaweza tamani uchange like kwa boda boda riders, in case yani ukakuwa na uwezo unaweza badilisha nini? Like kama unaweza taka like kama kuna kitu unakuanga willing like mimi nikakuwa na uwezo yani naweza fanya hii kitu like kubadilisha boda boda riders, unaweza fanya nini like?
Like una kubadilisha hao boda boda wetu ama
Yani kwa kazi yenu venye unaangaliange hivi unasema yenyewe mimi nikakuwa na uwezo yani hao boda mimi naweza fanya hii kitu. Like naweza fanya hii kitu. Ni kitu gani wewe ushaifikiria like nikakuwa na uwezo naweza fanya hii kitu?
Mimi nishaikaa hivi bana usikii nikafikiria kuunda shed hapo. Huwa tunaona tunakaa yani hatuna shed hapo.
Yenyewe
Oh.
Tunakaa yani tunachomwa na jua hadi tunaendanga kwa mavibanda huko kujikinga saa zingine jua. So umeona hapo tukipata yani ile shed hapo itakuwa tutaweza kushukuru sana.
Oh. Sheda. So na wewe Sparrow, maybe kuna kitu pale ushaitamani like unakaa hivyo unaangalia hivi mabodaboda unasema yenyewe mimi nikiwa na uwezo naweza fanya hii kitu. Ni kitu gani ushaifikiria maybe?
inaweza fanya labda yenyewe ni hiyo shape by the way. Yenyewe juu inatuchoma, alafu ukipata hiyo stage yetu bana tumekaliwa.
Bana.
Oh.
Si rahisi hapo hivyo.
Mnakaliwa na nani? Mnakaliwa
Yenyewe
Challenges
na nani?
bana tuhizi mambo ni mengi, wewe jua tu tunakaliwa.
mingi Si ati ule uko na yeye ni rafiki yako.
Like hadi tu hapo tuko kwa neema, unaona? Kwa neema ya Mungu. Tuseme tu ni God anatuweka hapo. Unaona?
Oh.
Like hata nikiweza pata chance tu bana, shida tu ni ama boys wangu tu wakatae tu yani.
Oh. Na kati yenu kuna mtu ashai keep secret ya passenger? Unajua passenger anaweza kuwa amefanya kitu kisha akasema like wewe ndio unajua tunataka uniwekee siri. Kati yenu kuna mtu maybe ushaikutana na passenger maybe amefanya kitu akasema like mimi nataka uniwekee siri?
Mimi kwanza nimekutana nazo. Alafu ujue kuna ile vitu mimi husema na kuna ile vitu mimi sisemi.
Mingi. Ehe.
Hata spoiler ndo ananijua vizuri.
Oh. So kuna secret ambayo ushaiwekea abiria like ule msi umebeba?
Kibao.
Na siwezi sema. Kwanza si maboda bana.
Muko na siri nyingi.
Tuko na siri nyingi. Mambo ni mingi. Mambo ni mingi. Unajua like hata mimi naweza kupata unanidharau bana, unanidharau bana bure tu. Na mambo yako yenye najua huku nje ni mingi sana. Sasa unafaa uheshimu boda bana. That's why unapatanga kuna wasee wengine bana wameheshimu boda vibaya sana.
Kabisa kabisa.
Na sisi tunataka tukue maboda milele. Tunataka siku moja pia sisi like unaona mtu kama mimi like nakaanga hivi chini nikiimagine mahali nimetoka. Najua mimi nikikwambia hadi nimeuza nyanya soko huwezi amini. Mimi nilikuwa na fight nikiuza nyanya soko. Mimi nakwambia ukweli, hata wenye wanasikia saa hii, hata mwenye labda alishuhudia wakati anaweza amini. Mimi nilikuwa nauza nyanya soko nikifightia mama yangu akigonjeka kansa. Bungoma town. Unaona? Mimi like si ati nimeanza kujituma saa hii. Mimi nilianza kujituma, niliacha shule nikiwa class, niliacha shule 6. Unaona? Nikiwa Bungoma huko huko kina Made, challenges ni mingi. Huko wajongo wajongo huko hivyo kunisumbua ma 1 2 1 2 hivyo, unaona?
Yeah.
Sasa like hadi nikatoka huko hivi nikakuja nikaletwa kwetu, yani kuleta kwetu bado hata ukienda shule bado tu ni danda tu. Yani hata ukisoma masomo ingi. Yani unajaribu bana mpaka unakaa hivi bana, mtu karatasi moja bana, kama unakumbuka pale primary bana, classmate wangu fulani bana alikuwa beshte yangu, karatasi yake moja bana yako na 84 bana.
Mambo ni mengi. Mawazo, mawazo. Yeah.
Mimi mwenyewe English niko na 11. Ni kuongea ukweli ama? Sasa inafaa mjue si wengine tumezaliwa ni masomo tu.
Unasema
Unakopi mpaka jina.
Unasema anakuonyesha mpaka hivi lakini unapata 11.
Bana, hata mimi bana nilikuwa nimeshikanga kuna msee fulani kwanza nilikuwa nimemshikanga pale Raimo.
Ehe. Alikuwa Arif.
Bana alikuwa arifu, alafu msee alikuwa na, by the way mimi ni msee wa kusaidia watu. Nimesaidia wasee wengi sana. Hata kuna day fulani nilienda pale Mwamba nikapata dem fulani alikuwa amekuja date kwa jamaa yake.
Yeah. Yeah. Ehe.
Huyo dem alikuwa ametoka Pan Paper.
Ehe.
Sasa huyo dem mimi sasa mvua ilikuwa inanyesha, nimejikinga kwa varanda fulani hapo. Dem akatokea akakuja, anakimbia. Nikamuuliza wewe rada, ati kuna mzee fulani huku hivi anataka bana, anataka kunirape bana, cha lazima bana, amenichukulia mpaka simu. Nikakuuliza mnajuana? Akaniambia eh, tunajuana.
Ehe.
Sasa kama mnajuana nataka kurape aje? Nikamuuliza mzee mwenyewe ako wapi? Akaniambia ndio ule huko. Asi mimi kama mwanaume nikajijaza, hata kama naogopa, si ni mchana watu wako.
Si ndio kamkuta?
Mimi nikafika jamaa nikamwambia wewe rada, mwantu hivyo eh. Akaniambia huyu demu hivi nini na nini kunielezea. Asi mimi nikaokolea demu akapewa tenje.
Ehe. Eh.
Dem tangu hivyo tangu aenda hata mimi sijai kutana na yeye na hata si lazima nikutane na yeye. Unajua bana mambo ni mingi.
So hiyo ndio ilikuwa wakati wa kwanza kukutana na mjai kutana tena.
Hatujai kutana tena. Unaona?
Eh.
Hujawahi. Alafu kuna msee fulani ashaitoka Murang'a.
Eh.
Uliza wasee. Huyu msee alitoka Murang'a, alikuwa hapa NYS hapa Turbo.
Eh.
Hiyo wakati walikuwa na ile day wakati walikuwa na kidnap watu sana. Sijui kama unakumbuka ile wakati. Ile wakati vijana wakipotea poteanga sana pale pale hivyo.
Ehe.
Wakati wa siasa siasa hiyo mambo ya siasa siasa hiyo.
Oh, ulikuwa ukisema kitu tu unaenda missing.
Ukisema tu hivi kitu tu ni hivyo umeenda.
Missing. Ehe.
Sasa kuna mzee fulani tu alikuja sijui akashukishwa kwa basi hapa hivi.
Ehe.
Huyu jamaa ndiye anatoka Murang'a.
Mm.
Huyu jamaa sasa kufika stage bana, design alikuwa anakaa ni ajielewe, alafu sijui ni kama alikuwa ametumia hizi madawa na ni kazi zilikuwa na zimeshika kushika hata ajielewe ako wapi.
Mm.
Sasa ile mimi simjui, sijui anatoka wapi.
Mm. Eh.
Nilienda naye, nilimchukua hiyo usiku venye tu alinielezea, nikaenda naye.
Eh.
Kwanza sikuenda naye kwanza kwangu, alinipea namba ya watu wa kwao, nikapigia watu wa kwao, pigia watu wa kwao tukuelewana, asi mimi nikakata simu zao.
Mm.
Mimi nikamwambia jamaa, mimi naenda kukuokolea leo, then wewe kesho uende.
Mm. Uende. Mm.
Yes, kidogo kidogo hivi bana, ndio sasa wazazi wakaona kumbe hii kitu ni serious, wameripoti mpaka police station huko Murang'a.
Mm. Mm.
Oh, kijana amekidnapiwa hivyo mantu wantu hivyo, na mimi ndo niko na kijana.
Mm.
Sasa ile time kupiga simu hivyo kwa wazazi wao, asi wakajua mimi niko na kijana, wakaniambia leta kijana wa police station hapa hivi, nikaleta hapo hivyo.
Mm. Aha.
Sasa ujue ni kesho yake sasa, nimemwokolea jana usiku, ni kesho yake sasa.
Mm.
Bana usikini nilifika tu hivyo kwanza wazazi wake kunipigia simu, kijana amekula? Hajakula.
Akatuma kwanza 300.
Eh.
Kutoka kwenu mpaka police station ni how much? Sharp boy 700.
700.
Ndio.
Hiyo ni elfu moja.
Kidogo kidogo hivi nikakaa. Kijana kumbe hakuwa na slippers usikii mpaka alikuwa amevaa zangu.
Eh.
Kijana ana Crocs hapo. Kanywele. Ni hapo kijana wewe chukua hapo slippers za nyanga jiende nayo. Na nikapeleke police station, mimi nikaacha hivyo.
Eh.
Wazazi wake hadi unaongeanga nao mpaka walikuwa wamenitafutia mpaka kazi Murang'a, lakini mimi nilikataa, unaona.
Eh.
Mimi bana, mimi sitaki kuandikwa, mimi nataka nijiandike.
Oh.
Mimi hata sasa hivi ukiniita hata kazi ya 50,000 siwezi fanya. Mimi nakukataza. Siwezi.
Eh.
Siwezi bana, mimi siwezi.
Kwa nini?
Siwezi bana. Hiyo nakukataza, siwezi.
So swali lingine ni kati ya hii gender ya kiume na kike, like kiume na kike gani inakuanga rahisi kuhandle maybe pale kwa mabodaboda?
Like mademo ama
Gani rahisi kati ya madem basi madem na maboys?
Kuhandle. Kuhandle.
Kwa nyinyi
kwa
Boy.
vijana venye mko hivi like kuhandle like maboys ama madem?
kuanda
Maboys.
ama boys bana.
Maboys.
Ay, maboys bana.
Unajua maboys mnaelewana bana, mtapatana tena mahali.
Wacha ambe. Tunaelewana yani. Hata boys tukiwekeana grudge.
Eh.
Unajua utakupata unadoriwa mahali fulani na hao jamaa wananijua na nikuokolea hapo tutakuwa tumeongea.
Tena nakusaidia.
Kwa hii
Lakini bana unapata kwanza madem bana huku kwanza mimi bana mimi nasemanga tu.
Fike tena mahali aanze kulia ati hana doo tena, unaona tena sasa inabidi tena umeingia kwa mfuko kumsaidia.
eh.
Nakwambia mademu kuna wale kwanza ukigundua uko nayo kwanza
Maboys.
Eh.
ikare hii watakumaliza.
Anafungua mzinga.
Watakumaliza. Ukikaa kaa tu hivi hivi tu hata hiyo nguo utavaa. Acha nikwambie utavaa.
Bana.
Ai, ikare sio unajua ikare.
Unakaliwa, unakaliwa.
Unajua ikare like watu wanaichukulianga hivi hivi.
Na si ati tunaongea tu vitu hatuna experience.
Yeah.
Sisi maboys wa ikare ndo tunaweza kuelezea venye ikare tunakaa.
Na si ati tunaongea vitu tuko na experience, yani tunakaa
Sio uko na experience ya ikare. Wewe
Kabisa.
mpaka hata wana bodaboda wenzetu pia.
nielezee MC mwenyewe unatutambua kijana yako mwenyewe hapa hivi.
Kabisa kabisa. So unasema kitu ume experience like demu unambeba anafika pale anasema sina do.
Alafu unaona nini?
Eh.
Ama demu wao kwanza unakwanga umedharau.
Eh.
Ati wewe sijui niongelesha sijui kwanza vile unaniambianga ati wewe mimi si ligi yako, hata wewe jua mimi si ligi yako.
Wewe
Uko ukijua
Oh.
juu yake.
hivyo. Na iko hivi mimi nasema kwanza kama demu una pesa mimi naongea na wewe nini?
Eh.
Tunapiga story gani? Story gani tunaongea?
Unaongea.
Tunaongea nini? Wewe una pesa. Wewe una pesa.
So eh.
Unaringa na pesa za babako. Na sisi baba yetu anaringa na zetu.
Bana like unakupata kwanza kuna wale wasio unapata wanaringa na pesa za wazazi wao.
Na sisi
Oh.
Bana sisi bana ukipata bana sisi
tunaringa na zetu. Baba,
Mnasema mnakula jasho yenu.
jasho yetu bana.
So mimi niko na swali lingine. We Sparrow, maybe ushaikrashia passenger, customer?
Wow. Wacha sasa hata custom mpaka mama bana usikie. Ni baya.
Ushaikrashia mpaka mama?
Lakini usikie mama ni mcrush yenyewe na ikaingiana.
So mliongea, maybe uliomba namba?
Hata si hata kuomba namba, ile tu kumwambia mama kwani ile tu mastori tu kwa bike bike tu hivyo.
Yeah. Eh.
Ile kumwambia si customer wote wanaongea na watu, ile kujifanya fanya tu unaona.
Oh, na wewe spoiler nini, spoiler, maybe ushai crushia any customer?
Si unaelewa? Alafu tena ujue, ngoja kwanza utafikia spoiler.
Eh.
Si ati hao ma customer sisi ndio tunawakrashia, pia wanatukrashia.
Eh. Eh.
Like unaweza beba tu customer tu. Hadi saa 5 usiku unashangaa tu demu anakupigia pigia tu masimu tu.
Bana.
Oh.
So after umembeba umemfikisha, umetoka.
Umemfikisha. Atakuita like alafu kuna ama
Kwanza wanakuanga wajanja, wanalipa na M-Pesa.
M-Pesa anabaki na namba.
Alafu wana
Unaona, alafu unajua huko kwako inaleta star star.
Oh.
Wewe utajua.
sasa unafinya tu hivi, anakwambia tu ni mwenye ulikuwa umenibeba saa fulani saa fulani.
Yeye akikupigia Hiyo.
Oh.
Kwanza anasemanga nikujie nipeleke.
Kulingana na venye unambeba tu unasikianga yani venye anaongea tu huko nyuma tu, yani wewe uko na focus yani kwenye yeye ako tu, yani kuna story tu yani mpaka wewe
Lakini yeye anaeleza story.
Yeye anashikanisha tu.
kubwa unajua tu yenyewe kuna venye.
Eh. Ay, na wewe spoiler, ushai maybe ukakrashia customer, maybe umbeba customer alafu ukakuwa na ukamkrashia pale?
Mi nishai crush tu mtoto wa customer, mtoto wa customer. Mtoto wa customer.
So ni mama alikuwa na mtoto wake ama baba alikuwa na mtoto wake?
Mama alikuwa na mtoto wake.
Oh, ukawabeba wote.
Kabeba wote.
Eh, tricky.
Wow.
Hii ni mbaya. Haya, Wesparo, We kati yenu mna date kwanza? Ona date.
Mimi
Eh.
sasa date nani Kipkaren na mademu wote wana pesa.
So, unataka dem akona.
Hakuna demu Kipkaren ako na pesa anaweza niweka mimi kitu ya kwanza. Hata kama sina, wewe jua mimi sina lakini huwezi.
Ah, eh. Okay.
Hata alafu karibu sana tena kitu ya kwanza hata mabeshte yangu wenyewe wanajua.
Spa. Eh. Eh. Eh.
Mimi si hata nyinyi mnajua mama anakuja.
Mama si
Si mnajua. Hivyo tuna anakuja tena na pesa.
na pesa.
Kama akuja na pesa arudi kwao.
Ndio.
Hakuna venye utakuja kwangu, mimi ndo nakulisha tena nikupee pesa aje.
Achague moja.
Wewe itisha tu, dad una dad mimi naleta tu.
Umesema mama akikuja kama baada hajakuja tena na pesa tena ni mizigo one by one.
Unarudi. Kwani si ati hii tabia mimi nimeanza leo.
Eh.
Wanajua wenyewe.
Okay.
Uliza wenyewe wananijua. Wenyewe ni tu kama una pesa. Unaona mimi Davila like mimi ni bana, mimi ni ule msanii nimeteseka bana.
Kabisa.
Like acha sasa nikupe story. Unaona sasa ukuje kwetu kwa kina babangu.
Yeah.
Kwetu bana kwa kina babangu pesa iko bana, lakini kijana anateseka bana. Ukiwezi imagine kwa kina babangu wako na kichele lakini mimi nateseka hivi.
Nini ilitokea maybe?
Like tu 1 2 1 2 tu hivi, challenges ni mingi za familia tu hivyo hivyo.
Eh,
Unajua hizo huwezi weka tena hadharani mbele ya watu. Hii ni mambo yangu na familia.
kabisa hiyo ni family issues.
Hiyo mimi nitamaliza na familia.
Eh. Okay, Sparrow, tulikuwa pale kwa dating. Wewe unataka dem ako na nini? Maybe dem anakaaje? Quality zenye wewe unaweza taka kwa dem ni kama gani?
Kitu ya kwanza like kama mi like Sparrow, mi kitu huwa nasema
Eh. Eh. Eh.
mi like kwanza since mi nianze kudate, kitu ya kwanza sijai date dem ati class 8 drop out sijui
Eh. Unataka wasomi.
kata hiyo tenje. Mimi mwenyewe ni class 8 drop out, nitakudate aje? Mtoto akikuja dad nisaidie hapa, nitafanya nini? Akikuja na kwa mama yako wewe toka hapa wewe.
Enda kwa mama.
Like sasa mimi mwenyewe mjinga, nikitafuta mjinga, tutakuwa nasaidiana nini kwa hiyo nyumba? Tutakuwa nasaidiana nini? Wewe nikuulize tu David, ama nyinyi mnasema aje basi?
Si iko
Niwaambie tu. Like hapa mimi nakuwa nimeambia sasa. Mimi like tu kama unajua kwanza hujaenda shule, mimi siwezi kudate. Hiyo ni kitu ya kwanza. Mimi mwenyewe class 8 drop out mimi mwenyewe.
So unataka msomi.
Si tunaficha, mbona nifiche? Lakini najua kuomoka lazima.
Ehe.
Hiyo naye.
Lazima kuomoka.
Kabisa kabisa.
Kwani hata ukiniona si mimi mwenyewe nakaa tu pesa ama unaonaje?
Kabisa.
Hata wewe mwenyewe hata unajua tu Sparrow mwenyewe kijana top shota.
Nakutambua, nakutambua. Kabisa kabisa. Eh. Aya, twende kwako spoiler. Spoiler, wewe unaangalianga quality gani kwa dem maybe?
Mimi napenda dem mfupi mwenye tu ako na aga.
Ehe. Eish. Umesema unaangalia tank.
Hata sipokuwa na sura, bora ni mfupi na ako na aga.
Eh.
Akipita hata kwa kinyozi bana, yani yenyewe unaona ni huyu ni mama.
Ehe.
Mwenye tu ndamwaga tu maprado tu kwao, maprado tu, mandinga tu.
Bana, yani ni kupeleka tu ndio na mama mkwe.
Mandinga tu.
Aya, twende kwa Poze Poze. Wewe unaangalia quality, unaangalia nini kwa msichana?
Quality tu hiyo hiyo tu, msichana tu mrembo msafi tu, yani chocolate.
Eh.
Fika pale nini nini shughuli.
Hivyo sasa huwezi sijui
Eh.
Sitaki ati mweupe, sitaki mweusi.
Eh.
Mweusi kama mimi sasa unaona tena hapo itakuwa
tasumbua hapo bro. Hata nilikukataza.
Si ndio?
Hadi Sumbua.
Mimi nataka mchocolate bana. Mtoto yani hata ukiongelesha kizungu kwa nyumba yani
Eh.
Like kana
unajua yani unaona ni kama ni mzungu. Yani huyu si wa huku.
yaani unajua sasa kuna wale unaona kama sasa kuna like kuna wale madem tu like hata ukiwaoa gani ni kismat tu.
Eh. Eh.
Kismat.
Kismat tu.
Yani tu yani
Yaani kwanza mimi kitu ya kwanza mimi kwanza wewe nikikuoa kama kujua ni mambo sijui ati kwa jirani hizo simu weka kata.
Eh.
Mimi kukushikia screen kubwa hapo hivyo acha hii ni ndogo hii.
Ukae tu kwa nyumba tu utulie tu ukae kwa nyumba.
Mama bana usikie fiti.
Bana,
Si ndio?
Wewe unataka nini? Leta. Weekend out. Mimi nataka nini? Nataka nikule msee.
Ehe.
Niko na jam.
MC akwe nani weekend.
Si Davila hapa na Poze. Mimi nataka Davila nikwambiaje?
Ehe.
Mimi nilisema like hata sasa nikiweza pata do.
Eh.
Bana mimi naweza kutoa chini bana. Hiyo ni kitu na nimekwambia bana. Nikiweza pata tu do. Ni ule msee bana uko na talent kwanza hiyo kitu kwanza.
Bana, yani fashion unafanya mpaka yani
Kabisa kabisa.
Shi bana si uliona jana vile tulicheka.
unaona jana venye tulipiga sherehe mpaka ni DJ.
Mpaka ilibidi msichana mwenyewe
DJ akaona
Kabisa kabisa.
Kuna vijana wanakuwa wametutambua huku.
Eh.
Wakituona tu lazima tusalamu tu, unasikia tu pale tu Sparrow Sparrow. Na hivyo bana, hakuna kitu poa bana kama ukipita mahali unasikia Sparrow Sparrow.
Kabisa. Wallahi.
Alafu tena hapo Davila hapo kwa MC tena yani.